Bodi ya Utalii imepewa pia majukumu ya kuhamasisha wadau mbalimbali kuwekeza katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii. Moja kati ya maeneo muhimu na makubwa ni kuongeza vyumba vya kulala vya wageni hawa. Kutangaza ni kitu kimoja, wanapokuja hapa Tanzania ili destination yetu waweze kuhudumiwa vizuri, ni lazima tuwe na maeneo bora ya malazi kwa ajili ya wageni hawa. Namba zinaonyesha, na najua bado ziko chini, lakini ongezeko la idadi ya wageni hapa Tanzania inakwenda kwa kasi kuliko kasi ya uwekezaji wa maeneo ya malazi. Kwa idadi ya vyumba, mahoteli, campsite na maeneo mengine bado haijawa kubwa sana. Sasa naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Bodi ya Utalii na kwa niaba ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kualika katika onesho la Swahili International Tourism Expo linalofanyika Dar es Salaam, Mlimani City, tarehe 11 hadi tarehe 13. Ndani ya onesho la site kutakuwa na jukwaa la uwekezaji, Investment Forum, tarehe 12. Taasisi zilizo chini ya wizara zitaainisha maeneo ya uwekezaji katika sekta ya utalii. Kwa wewe unayehitaji kuwekeza katika hoteli, permanent tented camps au camping sites zingine za kawaida, unataka kujenga lodge, unataka kujenga 5-star hotel, Swahili International Tourism Expo itakuwa na investment forum. Tutayaonyesha mazao haya, maeneo haya, ili waweze kuongea na wahusika wapate fursa za kuwekeza. Kwa ni kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunashukuru sana kwa kutoa wito na tunawakaribisha sasa Mlimani City. Utakutana na TANAPA pale, utakutana na TAWA, utakutana na TFS. Ukitaka kuwekeza kwenye hunting block, ukitaka kuwekeza kwenye hoteli ndani ya hifadhi, ukitaka kuwekeza hoteli kwenye fukwe zilizoko Tanzania, njoo Mlimani City, utakutana na wahusika, upate kiwanja, upate taratibu za kuwekeza ili idadi ya hoteli ziongezeke, iendane na idadi ya ongezeko la watalii hapa nchini Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.